Kwa hiyo unatumia uma kwenye mkono wa kushoto na kisu mkono wa kulia.
Sasa hapo ndo kazi huwa inakuwa. Hapo ndo kuna kazi. Make watu kutumia kisu na uma huwa ndo mtihani mgumu kweli. Unakuta mtu vimepangwa hivi anaamua kutumia kijiko. Hebu tuwaonyeshe Watanzania namna gani ama watu wanaotutazama namna gani ya kutumia.
Unatumia uma, unatumia kisu kukata, alafu unaweka mdomoni.
Alafu nakula. Oh, okay. Okay. Kwa ndio hivyo
Unaendelea hivyo hivyo
mpaka unamaliza.
mpaka unamaliza
Kwa kisu, uma mkono wa kushoto, kisu mkono wa kulia.
wa kulia.
Kwa nini waliamua hivyo hivyo? Kwa nini mimi sifanye hivi, nisitumie hivi?
Ni kwa sababu uma kazi yake ni kama unashikilia kile chakula ambacho unataka ule, na watu wengi wanatumia kisu kukata kwa kutumia mkono wa kulia. Ila kama wewe ni mtu wa mkono wa kushoto, unaweza ukatumia mkono wa kushoto kuweka kisu, mkono wa kulia ukaweka uma.
Kwa namna hiyo haizuii.
Lakini kwa ajili ya kisu ni kukatia, lazima ikae mkono wa kulia, kwa sababu ndio unaweza kukata kwa comfortable, yani bila shida yoyote.
Kwa wale watu wanaotumia mashoto ndio wanaruhusiwa hivi.
Anaruhusiwa kubadilisha.
Lakini ambaye sio mashoto
Lakini cha muhimu hapa lazima utumie vyote viwili.
lazima utumie vyote viwili. Lakini lazima kisu kikae mkono wa kulia, uma mkono wa kushoto.
Kwa kukurahisishia wewe wakati unakata.
Kukurahisisha. Aha. Okay. Sawa sawa.
Excuse me, sir.
Okay.
Hii ni carrot soup.
Carrot soup. Oh, nitainywa niimalize. Carrot soup.
Excuse me. Hii ni carrot soup.
Asante.
Asante sana.
Enjoy your soup.
Asante.
Sasa unaweza ukaona kwamba kinachofuata kutoka kulia ni nini?
Ni kijiko.
Ni kijiko. Kwa hiyo unachukua kijiko unaendelea na supu.
Okay.
Na katika kila mlo kuna supu za aina mbili. Moja ni ya inayotumia nyama, yenye nyama, nyingine ni ya mboga mboga. Sasa kama hii ni ya mboga mboga. Kuna nyingine ambayo ina kwenye menu ya leo ni ya kuku.
Asante. So hiyo hapo kijiko tuweke pembeni, tuweke pembeni.
Weke pembeni.
Sababu yangu nimeacha kijiko nimekusanya.
Sasa Bwana Josephat, kuna kitu ambacho nilikuwa sijakuelezea kuhusu matumizi ya hizi vyuma. Samaki inakuaga na vyuma vyake special kwa ajili ya kulia samaki.
Samaki.
Sasa hii ni kwa ajili ya nyama au kuku, lakini samaki ana vyuma vyake, cutlery zake ambazo ni special.
Yaani inakuwa na vyombo vyake tofauti.
Sasa waga tunaziondoa hizi ambazo ni za kawaida, tunamwekea mgeni zile ambazo zinastahili.
Zinastahili.
Kwa hiyo utaona atakavyobadilisha.
Oh, okay. Si samaki tu.
Samahani.
Okay.
Hiyo inaitwa fish knife.
Fish knife, eh?
Yeah, fish knife. Kisu cha samaki.
Naona ya kina hapa kina nani, kina kama vipembe pembe.
Samaki.
Okay, fish knife.
Fork knife.
Kumbe situmii hiyo hiyo tena.
Hapana. Fork knife. Unaona zimetofautiana.
Tofautiana kweli. Okay, angalia hii na ile.
Kwa sababu inatumika kwa nyama ngumu kama steak au kuku, tatu inatosha.
Okay.
Samahani.
Okay.
Hii ndio samaki iliyoandaa.
Safi. Safi kabisa. Safi kabisa.
Samahani. Hii ndio kukuliagiza.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Asante sana.
Enjoy your meal.
Thanks, thank you.
Sasa tunaendelea tena.
Thanks very much.
Ukiangalia zana zilizobaki ni mbili. Kwa hiyo ndio tunazitumia, na ni kama vile ulivyokutumia tu zile zingine.
Mbili.
Unatumia mkono wa kushoto uma, alafu kulia kazi yake ni kukata. Alafu ukikata unaweza ukashikizia, unashikizia na kiazi. Alafu Sasa baada ya kumaliza main course, kabla mgeni hajaenda kwenye dessert, inakuwaga tunampa muda kidogo kile chakula alichokula cha main course kishuke, a relax kidogo, ndio aanze kula vile dessert au zile tamtamu. Sasa mhudumu lazima aje aondoe kila kitu mezani, inabaki ua tu na table number, sababu ni vitu ambavyo ndio kwa ajili ya meza, lakini vile vitu ambavyo hata vihitaji katika meza tunavitoa vyote.
Tumekula chakula, chakula ni kitamu, ni kizuri, kinaandaliwa na nasikia huwa wanaoandaa chakula ni mashefu. Hawa mashefu kazi yao kubwa hasa ni nini? Ni kupika tu, kukaanga tu, wakatoa.
Hapana,